And gentlemen, put your hands together for
Cheka tu, cheka tu.
Watu wangu wa Moshi, mambo vipi? Naona mmedamshi. Nimekuja kuna vitu tu vichache nataka tuzungumze. Sitachekesha. Ni vitu tu vichache vya msingi. Tukiwa Moshi Kilimanjaro, unakuta watu wetu waliotupita umri, kwa maana ya watu wa makamo, wanafanya vimbwanga na tunaviripoti. Ushawahi kukuta mzee wa Kichaga amekunywa pombe mbege imechanganya, ameenda kulala huko migombani. Anachokifanya, ana uwezo wa kufanya remix ya nyimbo zote unazozijua kwenye hii dunia. Utasikia Roy Roy Mrumi Yesu kamkunda amonye amonye nye boba e boba mzee Sheo boba boba e boba. Kama ni kusema msimseme mzee Sheo, msimseme. Zawadi ya kudumu ni kubarikiwa. Hata ujirembe vipi si tunatazama. Hata sura mbuzi anao si tunatazama. Wo wo wo. Oh yeah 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 yeah. Buffalo Soldier. Stay from Africa and just and the mother, thank you for the goodbye. You understand? Akiwa anakunywa mbege, kuna namna hekima na busara zinaongezeka, zinakuwa tele. Tuseme wote tele. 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 Utasikia sasa Mushiro, sikiliza nikwambie Mushiro. Hakuna kitu unaweza ukanisikiliza nikwambie Mushiro, sikiliza. Wezi tumekusomesha, umeenda mpaka huko Dar es Salaam, umesoma chuo kikuu, mnashindwa kudhibiti swala la panyarodi hapa kijijini. Sasa kama mmeshindwa kuwadhibiti, tuwarasimishe. Hao vijana tuwatafutie mwanasheria wafanye kazi kisheria, wachangie pato la serikali. Haiwezekani mtu kama mwenyekiti ameibiwa, anakuja ana exaggerate vitu. Anasema nimeibiwa sijui shilingi ngapi. Panyarodi watakuwa wanatoa risiti kiasi kwamba ukija kwangu, mwenyekiti, nimeibiwa. Sawa, umeibiwa nini? Bilioni 3 na screen. Screen unatembea na TV umekuwa sebule wewe. Unaachana naye. Wamekufanya kitu gani kingine? Wamenipiga mtama. Wamekupiga mtama wa shilingi ngapi? Wa 9,000. Toa risiti. Naangalia risiti pale naona ni 9,000, 9,000. Lakini nikikuangalia wamekupiga tu mtama, mbona umechakaa hivyo? Watakuja kuua hawa. Ni hatari. Wazee wa Kichaga ni hatari. Utasikia nyinyi tumewasomesha, mmeenda huko mjini, mmesoma, lakini na hiyo PhD yako nakwambia ukija hapa sasa hivi na elimu yangu ya mkoloni darasa la 4, nikikwambia tuanze kuongea Kiingereza kuanzia hapa mpaka kule Mushiro ufiki hapa. Hapa ufiki. Hapa ufiki Mushiro. Nakwambia hapa ufiki. Tunawasomesha. Nisu, nilienda huko mjini nikaenda benki nikakuta vituko vituko. Nikakuta dada ni mtu tu anaonekana anamheshimu Mungu, ameweka mashine hivi, mnaziamini mashine? Anachukua badala ya kutumia akili yake, anachukua hizo hela anatupa hapo kwenye hiyo mashine, inalia trrrr, inamwandikia hapo 90,000 na anaamini kitu akiongei unakiamini. Yesu, zamani sisi tulikuwa tuna mashine, tunashika hiyo hela hapo tunaitingisha hivi, tunakunja jicho moja tukiangalia na kuambia hii hapa ni milioni 3 imepelea hapo 13,500. Mnatuchanganya kiasi kwamba hata vijana mmekuja huko mjini mnaimba miziki haieleweki. Sisi zamani hata kabla mtu hajaanza kuimba chochote anatoa information. Tuseme wote information.
Na unajua kabisa ni kitu gani, ni nyimbo inakuja, anawataarifu. Unasikia tu anasema nyamazeni watu wote. Yesu, na mnanyamaza kimya, mmeshaambiwa mnyamaze, kwani nasubutu kuongea? Ding ding ding, Afrika yote inapenda twist. Mnacheza mnafurahi. Yesu, siku hizi sijui ni kitu gani, unashangaa tu ni kitu kama mtu ameangusha huko jiwe, sijui ni kitu gani huko mgombani, utasikia dukodebo. Yesu, mtakuja mtu uwe. Mtakuja mtu uwe na pressure. Unakuwa na kierere gani cha kuvamia mziki? Subiri biti iende, biti ichanganye, at least tuingie hapo katikati, watu tumeshajua. Vijana wadogo mnaimba mapenzi, unakuta katoto kadogo ka miaka 19 ni mapenzi kichwa, masomo hamna kitu, ni boxi tu huko kichwani. Yesu, swala la mapenzi sisi kwanza, unakutana na Mwinjuma anakwambia nilivyokuwa mdogo Mwinjuma mimi nilikuwa sielewi nini maana ya mapenzi. Yesu, Mwinjuma haongei uongo, kweli hajui chochote, mtoto wa Mungu hajui kitu, hajui chochote. Leo unakutana na mtoto anakuambia tamu, utamu kolea. Yesu, Yesu, Yesu. Utamu wewe miaka 20 unajua utamu wewe? Nisije nikafia hapo, unajua utamu miaka 20. Akati tunasoma utamu tunaojua sisi ni wa pipi, tofi, pipi ya kijiti. At least mtoto ukimkuta hapo anakula analamba hiyo lolo, unakuta mtoto analamba. Mnatuchanganya. Tulikuwa tuna maana. Hata nyimbo tunazoimba zinakuwa zina mantiki. Unakuta kijana anaimba vitu vya msingi. Unajua reggae ndio imetupatia Afrika uhuru sisi. Kuna ule kijana nafikiri alisoma na bwana mdogo Mbeni. Kuna mtoto ameimba nyimbo Yesu namsa. Huyu kijana anaimba koko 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 lirasta. Nyimbo zina maana Yesu Kristo. Hata ukisikiliza anavyoitaja koko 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 lira. Yaani hiyo koko lira unaona kabisa kuna kitu cha msingi anaimba hapo cha kuisaidia jamii, hata kama hujui ni kitu gani inamaanisha. Sasa naomba tu niwaache hapo, niruke hapo backstage mara moja. Chap. Nitarudi Mungu akipenda. Asanteni.
Cheka tu, cheka tu.